Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni muda sasa umepita tangu Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava, kuweza kualert ujio wa TV station pamoja na radio station. Kwa upande wa TV station tumeona tayari imewashwa na stili mbishi zimeanza kwenda hewani, ikiwemo baadhi ya vipindi tumeanza kuona vikienda hewani pia na mapresenta ambao wana ujuzi wa hali ya juu katika kuwasilisha content ambayo ina maana zaidi, lakini pia tumeona hata flavor kali ambazo tumekuwa tukizishuhudia pia zikiweza kuchezwa kupitia channel hiyo pia zikiwa fresh sana. Tumeona pia jinsi ambavyo wameonyesha hawana upendeleo kwa kupiga ngoma za watu mbalimbali hadi wale ambao ilionekana kwamba kuna utofauti pale Wasafi imekuwa ni tofauti sana kwa sababu wamekuwa wakizicheza bila kinyongo chochote kile, au vipi? Lakini pia tumeona baadhi ya watangazaji wa television pia wakisajiliwa. Tulimuona mtu kama Jonijo akipata shavu la kuwa moja ya mapresenter ambao atakuwa anawakilisha Wasafi TV pale, au vipi, na kupewa dhamana hiyo. Na moja ya vitu ambavyo ulikuwa ufahamu ni kwamba Diamond pia aliweza kualert ujio wa radio station, lakini imepita muda mrefu sana bila watu kuweza kujua frequency yoyote, lakini pia watu hawajajua pia ni lini ambapo radio hiyo itawashwa. Though Diamond amekuwa pia akialert mara kwa mara kwamba anatamani kuwasha, lakini amekuwa hafanyi hivyo kama ambavyo tumekuwa tukisubiri kwa hamu. Sasa kupitia kurasa yake ya
Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.